Leo.
Amzee sio kagauka huyo.
Habari Leo.
Watu muonekano unagauka mtandaoni.
Ndio. Habari Leo limeandika kijana kortini tuhuma utapeli akijifanya JK.
Nam.
Ah, huyo
Yule naye bwana.
Picha yake ipo?
Yupo bwana, mtu kang'aa jana mahakamani namna ile.
Unauliza tena, ipo katika magazeti yote ya leo bwana.
huyo
JK wa Urongo, wa mchongo.
Wa mchongo. JK wa kudownload.
Huyu hapa JK wa kudownload huyu hapa, umeona?
Wa kudownload.
kaipata.
Huyu hapa JK. Yeye jina lake zuri kabisa anaitwa Shembiu Shekalage.
Sasa Shembiu
Bwana
Shembiu Shekalage umegeuka JK.
tofauti wake na JK vipi?
Sasa wewe imekuwaje ukawa JK?
Sasa wewe
Shembiu katumia weupe.
Katumia weupe Shembiu.
yani wewe Msambaa na Mkwere wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Na Mkwere wapi na wapi?
Au weupe amemdanganya.
Wapi na wapi?
Wewe Shekalage kabisa, Shembeu Shekalage.
Weupe Shembiu.
Shembeu.
Eh bwana Musa, bwana Musa.
Shembeu.
Huyu si wenyewe kabisa.
Shembeu.
Sema ando
Shakaza huyu.
Wakaya kabisa huyo.
chumvi na matonge. Kama kuna watu wanajua kujizima data, Shembiu.
Shembeu kajizima.
Unajua ni kiwango cha lami wewe kujifanya wewe rais mstaafu.
Rais mstaafu.
Rais mstaafu.
Lakini
Yaani unajua rais ni taasisi. Yaani bwana akajivisha utaasisi.
Taasisi.
Kwamba yeye ndio rais mstaafu.
Yaani bora angejifanya yeye Zembwela, Ando, Matonge au nani au
Na kajifanya hivyo rais,
Nyinyi
bale
kajifanya hivyo, yani katuacha wote kujifananisha na sisi. Kaenda kujifananisha yeye na Jakaya.
na naamini lazima huyu
ukiamua kula nguruwe kama wewe ni haramu kwako.
chagua lenona.
Sasa yeye katumia jina, katumia hivyo, kajifanya hivyo, akafanya udanganyifu wa kujipatia fedha.
Ndio.
Sasa ndio mimi najiuliza
Shingapi?
Angejifanya Zembwela afa akakamatwa angepata faida gani?
Fedha nyingi tu. Fedha nyingi tu, taarifa uongo kupitia akaunti ya mtandao wa kijamii wa
shilingi ngapi kwanza ngine?
Kesi ile ile.
Facebook, jina anajiita Mrisho Jakaya Kikwete, anaandika ujumbe unaosomeka: ukiweka akiba ya shilingi 49,000 unapata mkopo wa 300,000, marejesho ni 30,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 10. Watu wanasema Jakaya siku hizi anakopesha.
Huyu bwana afadhali.
Kwa mpunga kapiga.
Sasa wewe sasa hivi watu walivyochanganyikiwa wanatafuta pesa sasa hivi.
Akikamatwa bwana.
Ukiwa sasa hivi chochote ukianzisha tu huko mitandaoni hao hapa.
Yaani hawa hapa.
Na kuna matapeli lakini nasema ifike wakati watu
Sasa njaa sasa ikisikia njaa imeingia kwenye ubongo ndo hapo.
ndio hii sasa.
Yaani njaa inaingia kwenye ubongo mpaka unaamini JK anakopesha hela.
Eti.
Kweli.
Ujue umechanganyikiwa.
Yaani unazungumzia wananchi sasa.
Na yeye amejua una njaa imefika pabaya.
Sasa ndio
Na hawa washajua kwa sababu wapo mitandaoni kwelikweli. Wanatumia sana majina ya watu na taasisi sana.
Taasisi ndio sana wanachukua mpaka video zetu ambazo zingine ambazo tumefanya na makampuni mengine za zamani, wao wanachukua wanaziba pale kwenye ile kampuni nyingine, wanaweka namba yao, alafu chapu wanakwambia wanatupa tu mkopo unapata chap chap.
Sana. Na zamani.
Na unaonekana watu sasa huyu sikitenge bwana nini?
Unaonekana chumvi umeshika bonge la bango hivi.
Sasa kabla ya kujichukua hiyo hela, njoo basi hapa.
Sasa we kwa nini usiulize? Njoo uulize bwana.
Jamani.
Mimi naomba niulize swali hapo kwenye kesi hiyo hiyo.
Bwana
Hivi kwa mfano nikitumia jina la kiongozi kama hivyo, lakini siweki hadhi, natumia tu, kuna shida yoyote?
Kwa sababu mimi sidhani kama kuna shida.
Majina, unajua jina.
Si majina yako mengi?
Ngoja kwanza. Twende taratibu bwana Musa.
Kwani Zembwela hakuna mtu anaitwa Jakaya Kikwete mtaani huko?
Jakaya Mrisho Kikwete.
Anaitwa
Hakuna mtu anaitwa hivyo mtaani huko?
Mrisho Kikwete.
Jakaya Mrisho.
Kwa nafikiri ni yeye peke yake majina hilo.
Na picha yake wako malizie tu na
Sasa na picha.
Hapo sasa ndo msala unapoanza.
picha kabisa. Na picha kabisa ya
Na picha.
Picha sasa
Jakaya umeweka pale.
Na nataka nikukumbushe, ndio maana tuna BRELA.
hapo ndo tunarudi kwa Gerard.
Ndio.
Tunasajili ujue. Na huku tuna nani vyeti vya kuzaliwa tunalita hapa. Umenifahamu bwana?
Ndio.
Sasa Musa Abduli Kipanya. Sawa, majina yamefanana.
Na Musa George Kipanya.
Kwani
Maana kuna hapo Mungu umemtaja Musa Abduli
Twende taratibu.
mwache huyo Musa huyo Abduli Kipanya na mimi ni Musa Abduli Kipanya.
na Musa George.
Sura yako sio yangu mimi.
Sura yako wewe sio ya huyu.
Yaani tayari tumefanana majina, lakini mimi natapeli kupitia sura.
Lakini mnakubali kwamba kuna uwezekano wa majina kufanana.
Yako wewe. Hiyo wala hatuna shida.
Hatuna shida.
Hatuna shida.
Lakini umetumia picha gani?
Kwa hiyo tatizo ni kutumia cheo
Picha
Cheo
na picha.
na picha.
na picha.
Na picha Hapo ndio umeulamba wa chuya.
Hapo ndo kauvaa.
Umeulamba. Sasa huyu bwana Shembeu Shekalage, tena bwana mdogo tu miaka 38.
Aya.
Alikuwa na hamna jela wewe.
Ulikuwa na hamu na jela Shembeu.
Amekwama Shembeu.
Shembeu.
Shembeu kusema kweli Shekalage kwa utapeli huu.
Aka Shembeu kana.
Alafu mwenzako sasa Jakaya anavaa miwani, wewe hata miwani huna.
Sasa ameweka picha pale Shembeu.
Alafu pia jamani, sasa na jamani tuwasaidie wananchi.
Kaiweka ile ndio.
Tuwasaidie ndugu zetu.
Ndio.
Tena na kauli mbiu ya Bwana Ando.
Ndio.
Sawa. Jamani, njaa isifike kwenye ubongo.
Ngo.
Ni hatari.
Kweli wote tuna matatizo.
Turudie tena, njaa isifike kwenye ubongo.
Kwa sababu msituone hapa kwenye vipaza mkaona eti sisi familia zetu haleluya, wote kwenye familia zetu wako vizuri kuanzia ukoo mpaka familia. Sio kweli. Hata sisi tuna ndugu zetu wana matatizo na sisi tuna yetu.
Mchecheme checheme.
Umenifahamu? Lakini jamani, tuseme na njaa zetu.
Na sisi tunawaelezeni jamani, hakuna hiyo mikopo mitandaoni, mtapigwa.
Achana na hizo habari za mitandao.
Mitandao achaneni nayo.
Acha.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.